Lakini ninachoambieni leo, sisi Chadema tuna nini? Tuna kila mbunge, ukiwa mbunge lazima uchangie chama. Hiyo ni statutory, iko kwenye katiba ya chama. Lissu amemaliza bunge la 11 bila kuchangia chama. Yaani hiyo ni nani ya chama? Yaani iko kwenye katiba.
Ni mandatory.
Ni mandatory kwenye katiba ya chama. Kwa unapokuwa mbunge wa Chadema lazima kila mwezi kuna percent kidogo tu, I don't know kama it's 10% or something, ambao lazima inakatwa ipelekwe kwenye nini?
Lazima uchangie
Kwenye chama. Hakutoa hata ndururu.
Kwa nini ilikuwa haikatwi automatically?
Zamani ilikuwa inakatwa automatically, lakini baadaye kwenye ile serikali ya Magufuli, kwa sababu walikuwa wanataka ku create defiance. Sasa wakasema kwamba kila mbunge atachukua peleke kwenye nini? Kwenye chama. Jamaa aligoma kuleta. Jamaa aligoma kuleta. Leo kwa mfano chama chetu tunaruzuku milioni 107. Huwezi kuendesha chama kikubwa kama hiki cha Chadema kwa milioni 107. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu huu ambao anagombea sasa ndani ya chama. Budget yetu is almost over 700 million. Chama kina maybe some 300 million. Tuna deficit kama 400 million over. Inabidi sisi wajumbe kamati kuu tuchangie. Hapa tu ameambiwa kwamba changie milioni 30 tu. Mpaka leo hata shilingi 100 hajatoa. Freeman ameingia tena mfukoni mwake juzi, ametuchangia milioni 250. Cash money from his pocket ya kwenda kusaidia kufanya mkutano mkuu. Maana yake Freeman ana roho nzuri kiasi kwamba yuko tayari kusafirisha mpiga kura anayekuja kumpigia Lissu nini? Kura. Hiyo roho wewe unaitoa.
Hiyo si ni hatari sasa hiyo, kama mwenyekiti anatoa hela zote hizo kwa ajili ya uchaguzi, tunakuwa uchaguzi mali yake sasa, huoni kama ni hatari kwa demokrasia hiyo?
Kabisa. Sure.
Hakuna hatari yoyote kwa sababu kamati kuu ya chama tumekaa tukasema hatuna hela.
Anatengeneza influence.
Tukagawana portion. Tukasema Freeman Mbowe kama mwenyekiti wa chama wetu tutafute milioni 50. Lissu kama makamu wake tafuta milioni 30. Makamu Zanzibar amepewa target yake tafuta si milioni 20.
kila mtu.
Kila mtu mpaka mimi Wenje nimepewa target yangu ya kwenda kuraise kwa sababu sasa kumbukeni uchaguzi wa ndani ya chama ni swala la kisheria kwenye sheria ya vyama vya siasa. Msipoifanya manake mnavunja kanuni na sheria za vyama vya nini? Vya siasa. Na penalty mojawapo ni chama kinaweza nini? Kikafutwa. Sasa tunafanyaje ili tufike pale? We must fundraise. Na hiyo fundraise inaanza na sisi. Hivi kweli Kitenge, nyinyi mnataka sisi tuje tu wetu kuombe hela utuchangie kwenda kuendesha chama, lakini sisi ambao ni viongozi sisi hatutoi.
Wenyewe hamtoi. Ah, hiyo haiwezekani.
Kwa tukapeana hizo target. Mpaka sasa uchaguzi umebakisha wiki hizi, wiki tatu, hajatoa hata peni. Na mwenyekiti wa chama mwisho wa siku Freeman Mbowe anabaki. Unajua leo chama kicollapse, mtu wa kwanza wa kulaumiwa ni mwenyekiti wa nini? Na ndio maana leo unasikia wanasema kwamba eti mwenyekiti wa chama hafanyi siasa zile za vurugu, si vya kuandamisha watu. 2020 Lissu ndiye alikuwa mgombea wetu wa urais. Si ndiye aliyechukua manto? Uchaguzi ulipoisha akaitisha maandamano, aliandamana. Akakimbia akaenda ubalozi wa Marekani, Ujerumani, akaondoka kwenda Belgium.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.